Zaidi ya Wapalestina 90 wameuawa katika shambulio la Israel kwenye shule moja huko Gaza, kulingana na maafisa wa eneo hilo. Ulinzi wa raia wa Gaza ulisema kuwa shule ya Al-Tabin ilikuwa inahifadhi Wapalestina waliopoteza makazi katika kitongoji cha Al-Daraj upande wa mashariki mwa mji wa Gaza wakati iliposhambuliwa usiku wa manane kuamkia Jumamosi hii. "Tulipata takriban watu 90 waliouawa," msemaji Mahmoud Basal aliambia CNN, na kuongeza kuwa wengi wao wamechanika vipande vipande na wengi bado hawajatambulika. Jeshi la ulinzi la Israel lilithibitisha kwa CNN kuwa lilishambulia shule hiyo, likisema kuwa jeshi lake la anga lilipiga kwa usahihi kile walichosema ni magaidi wa Hamas waliokuwa wakifanya kazi ndani ya kituo cha amri na udhibiti wa Hamas kilichokuwa katika jengo hilo. Katika taarifa yake, jeshi hilo lilidai kuwa kituo cha amri na udhibiti kilitumika kama maficho ya wapiganaji wa makamanda wa Hamas, ambapo mashambulizi mbalimbali yalipangwa na kuendeshwa dhidi ya wanajeshi wa IDF na taifa la Israel. Wakati wa kuulizwa na CNN, IDF haikutoa ushahidi wowote kuthibitisha madai haya. Jeshi hilo limesema kuwa kabla ya shambulio la anga, hatua nyingi zilichukuliwa kupunguza hatari za kuathiri raia, ikiwa ni pamoja na matumizi ya silaha sahihi, uangalizi wa anga na taarifa za kijasusi. Shambulio la Jumamosi ni la tano kwenye shule huko Gaza na jeshi la Israel tangu Jumapili iliyopita, kulingana na ripoti za awali za CNN. Ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa mapema wiki hii ilisema ilishtushwa na mtindo unaojitokeza wa mashambulizi kwenye shule huko Gaza, kulingana na taarifa ya Agosti 5, ikiongeza kuwa mashambulizi haya yanazidi kuongezeka. Hatua za kijeshi za Israel huko Gaza zimeua karibu Wapalestina 40,000 na kujeruhi zaidi ya 90,000 kulingana na Wizara ya Afya ya Gaza. Kufikia mapema Julai, karibu watu milioni 2 walikuwa wamepoteza makazi katika eneo hilo, ambayo ni karibu idadi yote ya watu kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa. Shambulio la Jumamosi linafuatia mashambulizi mengine mabaya ya Israel katika wiki iliyopita. Mashambulizi ya anga kwenye majengo kadhaa ya shule yaliyokuwa yakihifadhi wa Palestina waliopoteza makazi mwisho wa wiki iliyopita yaliua takriban 47, wakiwemo watoto wengi na kujeruhi wengine wengi zaidi. Maafisa wa Kipalestina wamesema Israel haikutoa onyo lolote kwa raia kabla ya mashambulio ya anga kufanyika. Daktari mmoja anayefanya kazi katika hospitali ya karibu alisema awali kuwa takriban watu 50 waliuawa katika shambulio la Jumamosi.
Get in the know, come on and get